Yo, what up guys? Welcome to the Eastside Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So leo tunapiga story ya makarao wenye walikuwa caught on CCTV. Iko sides za Nandi wakipiga maboy fulani kwa pool. So hao maboy, hiyo CCTV ikianza inaonyeshana wakicheza pool, kuna pool table mbili. Wako maboy kama 13 hivi. Wasee tu wacheza tu pool, wametulia hapo. Ilikuwa date 10 at around 11 usiku. So makarao wanakam. Unacheki kuna boy moja anakimbia hapo nje tena anarudi mbio. So wanaanza kumove kwa kona moja. So kumove hapo makarao wanaingia. Mmoja anaingia, anaanza kuambia laleni chini. So mmoja anaingia anaenda kwa kona, mwingine anaingia anaambia laleni chini. Alafu sasa wa pili anaingia anasema toa ID uma kwa mdomo. So hapo laleni chini, laleni chini. Makarao wanazidi kuwa wengi. Ah, makarao vile wamekaa wako na gun na marungu. So kuambia tu laleni chini, wanaanza vita. Marungu, toa ID, toa ID, toa ID. Hawa maboi wanapigwa for like 6 minutes. Si ni maboi kama 13, makarao wanaingia kama 11 sasa. Laleni chini, vita vita vita. Wanawavaa, ukitoa ID still unaona mzee amekwambia amka. Kuamka ufike kwa mlango, karao mwingine akuuliza unaenda wapi? Lala chini, mabari nini. So hao makarao wako na marungu, na kama una rungu unapiga msee na mkono sasa. Chiki wasee wamevaliwa mabare, unatoa ID still wanakuvaa, wanaleta wasee wengine kutoka nje, bado ukiingia tu hivi ni vita, unaanziwa lala chini, vita vita. So hawa wasee sidhani hata walikuwa wameenda kuangalia ID. Hawa wasee ni kuwasumbua tu juu hawa walikuwa wanacheza pool, hakuna vitu yote wako involved nayo. Juu hapo wakiwapiga unasikia wakiuliza saa hizi mnafanya nini huku? Hmm? Anawavaa, ukitoa ID still ni vita. Alafu vile mmelala chini ni karoom kadogo, so unaweza lala chini, kichwa yako iko karibu na mimi hapa. Wanadai kunipiga kwa mgongo ama haga, wanaweza kugonga kichwa. At the same time wanaweza kugonga huku mikono, uvunjike mkono. Ile vita wana unleash kwa hawa wasee ni vita ingine haifai. And I think ni vizuri sana hii room ilikuwa na CCTV. Juu hawa watu wangekuja kutuambia wamepigwa hii vita yote, hatungeamini. So CCTV inasaidia sana at times. Juu sasa hii ndio evidence yao yenye wako nayo. Na juu ya hii video kutrend sasa ndio ikabidi Kanji akakam akasema amepea Internal Affairs 3 days wafanye investigation. IPOA wametuma hiyo rapid investigation unit huko hivyo wafanye ma investigation. Pia wasee wa Nandi Hills Police Station, ma OCS wapiga huko pia wanapushiwa investigation. Juu makarao wanapiga wa maboi for like 6 minutes. Ile vita inapigwa hapo. Ujue karao anaingia na rungu, amekuwa anaanzia mwenye kwa mlango kuwapiga akisonga hivyo. Mwingine anaingia the same thing, vita vita vita. Unaweza amba huko hivyo unaambiwa na karao umetoa ID, haya simama. Ukifika huko kwa mlango, karao mwingine anakuuliza unaenda wapi? Kwambia lala chini, mabari tena kuvaliwa. So vile wameingia tu hivi, kuna boy mmoja anatoa simu, sijui afanye na simu, anaambiwa rudisha hiyo simu, zima hiyo simu ama tuende nayo. So hii vita yote ikipiganwa, msee mmoja anapatikana na jaba. Eh, hiyo ndio makosa zaidi. Unauliza unakula jaba nini? Tema, mwingine anasema meza. Hata unaweza imeza. Juu sasa umeshtuka, unapigwa. Unaona mmefinyana, but ndogo tu ikafinywa ama unini hapa mdomo, unaenda tu unaimeza. So unasikia wanasema uko na jaba saa hizi, tema hiyo jaba. Eh, tema jaba. Mwingine anasema nani wako na jaba? Eh, kama hujalala fiti unasikia nani wewe unainua kichwa nini? Lala. So sijui msee mmoja anasema nini, anaulizwa mimi ni bibi yako. Ai ai ai, mabari anavaliwa mbaya sana. Hii vida if hawa wasee wange come out na waseme walipigwa bila video, hakuna msee angeamini. Juu pia makarao wangewekelea ngori, wanaweza sema walikuwa na resist arrest ama waseme walikuwa na involved na crime ama something. Juu hakuna vile unge expect hawa wasee wamewapiga hivyo. Na msha overpower watu, nyinyi wenyewe mko na gun, mko na marungu, vita ni ya nini? Ujua maboy walikuwa na stick za pool, wangeamua kuretaliate maybe wangeweza. But vile tu waliambiwa walale chini, wengine wamelala na miti, wengine wameacha hizo miti za pool juu ya pool. So hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Ah, makarao wamewapiga vita ingine yenye hata haifai.
Na considering that ni saa 5 na sidhani kuna curfew yoyote ama restriction yoyote na hakuna kitu yoyote mnako involved nayo, si mnacheza tu pool, mko place ndani, anything kikam to any ID, mnawapea ID roho safi. But hawa sio kwa wamekaa kuangalia ID, hawa sio walikuwa wamekaa vita juu hii hawa si vita, mtu anapigwa, unasimama unasema acha nichukue ID, na hapo huyu karao moja anaacha usimame uende, mwingine kwa mlango anaingia na kuuliza unaenda wapi, unapigwa mabari, lala chini. Jo, hiyo vita imekuwa unleashed kwa wasee ni mbaya sana. So Senator Cheruiyot huku hivyo Nandi akacome out akacall out hiyo story. Pia Babu Owino akakama akasema hii violence hii ni too much na hawa si hakuna kitu yote wamefanya. IPOA ikacome out ikasema anafanya investigation, Kanji pia. So jo hao makarao wanafaa kuinvestigate juu hiyo lazima ikue hiyo ni ngori. Juu pia kuna video fulani nimecheki hao maboi sasa mchana wakiandikisha ma statement. Kuna wenye wanasema assault, wanaweka nini ya assault na property damage. Juu wanasema simu zao zilivunjika katika hiyo harakati, ile vita inapigana hapo na rungu. Definitely wanakugonga huku, umelala vibaya, simu itavunjika. So if hakungekuwa na hii CCTV, hatukuna vile tungeamini hao maboi wamepigwa vita kama hiyo. Juu makarao pia wangecome up na story yao. Ni vizuri sana kulikuwa na CCTV, and if wanaweza fanya hivi area iko na CCTV, unaweza imagine how many incidences zinafanyikanga na hata hatujuagi zina happen. Hakuna evidence, hata useme ni karao alinivunja hivi vyote, hatuwezi amini. Juu maybe makarao atasema umehusika na kitu, walikuwa nakimbiza watu, kuwa part yao. So inakuwa ni tricky sana. So ni it's high time hii police unit sijui wataifanya nini. Juu inaonekana makarao wao uamini wakishapata hiyo job ni time ya kutuvaa sasa. Any chance wanapata ni vita. Kwanza wakiwa ni wengi. Juu ukinotice hiyo vida vile wanaingia moja moja, hakuna mse yote anakuja na kiburi ama ana vita. The moment wanafika makarao kama watano, kwanza kitu watatu ama wanne akiingia tu hivi, anasema toa ID uma na mdomo. Mwingine anakama anauliza unangoja nini? Unaniangalia nini? Kidogo vita inaanza. So I think action inafaa kutikiwa kwa makarao, na hivi una behave hivi na uko kwa public service, jo unafaa hiyo kazi achano nayo. Wanafaa wase wakuwa wamesimamishwa kazi, waambiwe hatuwezi kuwa tuna operate hivi. So the public na makarao enmity inakuanga ni big sana. No wonder hata nikuwa mtaani cheki karao yeye anajitoa. Hata singoji. Juu najua the next thing hapa mnaweza sema mmenipata na bangi. Mnaweza sema mmekuwa mkinitafuta, mnaweza sema nimeresist arrest ama nimepiga makarao. Juu by the way hapo kama hakungekuwa na CCTV, makarao wadai au maboi walivamia mmoja wao na walikuwa watakunyanyagana. Hiyo story ingeenda hivyo. Tuli react hivi juu hawa mmoja wao alivamia makarao, alivamia mmoja wetu na alikuwa anataka kuchukua gun. No wonder tuka react hivi. Hakuna vile tungesema hiyo ni uongo. But the good thing is that kulikuwa na CCTV and the whole thing inakuwa caught vizuri sana. Wanatoa wase wengine na huko nje wanawaleta still wanawavaa. Msee mmoja hata anasema mimi ni soja, naulizwa ni soja wa nani? Lala chini kwanza wewe. Hiyo vita inakuwa ni too much and I think it's high time. Sijui tutafanyaje na hii public hii makarao kuonesha that sisi si enemy, si bado ni watu, nyi bado ni watu. Mkikama tukatai, mnaweza itisha ID, tuwapatie ID, msiana ID mnaweza mbeba. 'Cause at the same place unasikia tu wakisema ah, wote tunaweka kwa lori. Sasa mnatubeba kwa nini? Juu sidhani kuna mahali imewekwa ati tufai kuwa nje usiku. As far as niko na document zangu zote, na kitu tunafanya ni pool. Hata unasikia kiwaambia hii pool mtako mnaionea view sasa. Unasikia hata mmoja wao maboy anasema "Oh, sitaicheza tena. Ati utaifanya nini? Hamtainipata nikicheza tena." Lakini wanapiga vita mbaya sana and sijui hiyo relationship ya public na polisi sijui itakuwa rectified aje juu inakuanga iko tu makarau wote wako tu the same. Ni vita every time, ni vita. Wakiwa kwanza wengi, inakuanga ni vita mbaya sana. Lazima wa make sure wamewavaa na kama hakuna evidence hamwezi prove anything. Hebu imagine ilikuwa kwa CCTV na wamepigwa hivyo, mkipata mahali hakuna CCTV wanawapiga mbaya sana, wanaweza wapiga na after kujua wamekosea hapo, wana plant ma weapons, wana come up na story, wanajua hii tukisema ikiwa hivi hakuna mse atapinga juu hakuna evidence yoyote. So nacheki hapo IPOA na IPOA wakiandika statement yao wamedai that if anything kama hii ina happen kwa msee, make sure una ripoti. Lakini sasa mmekaa, tuko Nandi, umeniatakia Nandi, nafaa kuripoti kwa Nandi Hills Police Station. Possibly nyinyi mko attached na hiyo police station. So nikienda kuripoti asubuhi niseme ni aje, ama hata saa hizo niseme ni aje, kuna makarao wametu assault huko hivyo, wametupiga mbaya sana, ndio maana niko na hizi ma injuries. Mwenye anaripoti anaweza kuwa alikuwa mmoja wao ama anawajua, so possibility ya kuwa hata hiyo ripoti haitakuwa, it's very high. Ama niulizwe, uko sure unataka kupigana na serikali, nitafanya nini? So sometimes hizi incidences zinaendanga unreported juu naona kenye ita come out of hii mimi kuripoti inaweza kuwa hata ni complicated than saa hizi. Mnaweza amua kunitafuta mnifanya mbaya zaidi, mnaweza hold grudge, mu make sure next time tukipatana na nyinyi place yoyote nitakuwa tu na mnanivaa mbaya sana. So I think that's why sometimes huwa turipoti hizi ma incident, juu niko sure hakuna kitu yote itafanyika. Ni vile tu hii iko na CCTV that sasa reaction imekuwa ni hivi na action inatekiwa, but if hakungekuwa na anything, hakuna mse angewaamini. Juu hiyo violence ni mob sana jo, haifai kuwa hivyo. Juu hata tuseme kama huku, hata saa hizi, tuseme saa hizi ni kitu saa 5 usiku, nikatoka saa hizi niende place yoyote, makarao wakam, kitu ya kwanza ni aje, tupatie ID. Natoa ID na mjenga. Kama sina ID, sina ID hard copy, naweza muonesha kwa simu, ndio hii, kuna system fulani huko na ID naonesha ndio hii. Anaweza kuuliza, mbona una hard copy? Namwambia maybe kwa kejani. Atakwambia tu haya ni sawa. Kama una ID atakwambia tu ingia hapa nyuma. Na anakupeleka police station. Ni aje huyu nimempata bila ID. Hivyo. Wata contact kampuni yenye sponsor makampuni wako yako, alafu watakam maybe watakuwekea fine ya kutembea bila ID, but hakuna vita kama hiyo yenye msee anafaa kuwa akipigwa. Tuseme kuna siku nimetoka hapa, niko na kimbia kimbia hivyo tu, jogging tu. So nikacheki siwezi beba wallet, siwezi beba ID, but niko na simu na najua kuna hiyo inakuanga metrash iko na ID yako hapo ndani. So nikasema since niko na simu, acha nipige screenshot. Nikapiga screenshot ya metrash. So niko na simu na two earpods, nakimbia kimbia, nikacheki makarao, nikajua lazima tu watanisimamisha. Juu ile place niko nakimbia hakuna wasee, ni neighborhood iko fiti, so najua tu hapa hapa lazima tu nitasimamishwa. Na the point yenye tulipatana na wao sasa, nimetokea kwa main road, nataka kuvuka, wao wanakam. So nikajua if nikiturn definitely watanifuata. So nimesimama tu hapo kwa zebra crossing, gari ikakam, Wasudi kateremsha kioo, ni Wasudani wawili, akaambia aje, nikamwambia fiti, unadu? Nikamwambia ah, nakimbia kimbia hapa. Akaniambia ah, fiti, nipatie ID. Nikamwambia sina hard copy but niko nayo kwa simu. So si ni makara wawili, sijui mwingine alimwambia nini, hata hawakuniongelesha, wakainua. Unacheki, hiyo ndio public service. Sisi ndio tunawalipa jo, sisi ndio tunaweka hapa, lakini mkitugeukia sasa inakuwa sisi ndio enemy. Mnafaa kuwa mkitu protect, lakini haiwezi kuwa ati mkitupata place ni vita tu. Juu hata tuseme ni klabu usiku mpato, mbona makarao ubeba watu? Klabu imekubalika kuoperate, klabu iko na kila kitu, lakini wanakaa mnaweka rori hapo, kila mtu ndani, mnatubeba tudu nini? Hamjatupata tukidrive, hamjatupata tukipigana, hakuna anything tunafanya. Si tumetulia tu tunakata. Nyinyi mnakaa mnaweka rori, mnabeba kila mtu. Alafu sasa asubuhi ni kila msee toa doa ama tuende kwa koti. So kila mtu prefer, instead tuanze kukutana na makoti cases, sasa shikeni hii punch, acha niende ama roabi. So hii public service yetu sijui itawezaje kufanywa nini, kukuwa cleaned up. The relationship yao na citizens inakuanga iko damage vibaya sana, na ita take time, ita take time unless tuone, si makara wote wabaya, but kuna wale wabaya. The possibility ama makara wote kama 13, nyinyi wote mmekuja tu kutuvaa, hata unashindwa rada, hizi ni gani tena? Kila mtu tu toa ID uma kwa mdomo, hizo ndizo nini? Lala chini, ni ya nini hiyo? Mngetuambia toeni ID mtoke moja moja. Kila msee anatoa ID, ndio hiyo ID yangu. Mwenye ana ID kaa hapo. Sasa mnakuja laleni chini, tunalala chini, tunalala chini nini? Na hao makarao wakienda kutoka, nasikia wameambiwa maboi, mtu yote asiinue kichwa na usitoke hapo, tunawakujia. So unajua pia hiyo ni mtuvae hivi tena mtubebe, kama mmetupiga hivi place kama hii, na mtukienda kwa police station, So unacheki hao maboi wamedoze chini, makarao wametoka, unasikia tu wakiongea huko nje. Tukuwatishia tu, nani wameinua kichwa? Eh, unaona wamerudi tena chini. I think hawakubebwa juu next day unaona hapo wakiandikisha ma statement, na bila hii CCTV niko sure kuna mtu yote angetokea kubonga hiyo story. Hata msi yote angesema, ingekuwa tu ni story wanapiga vile wamepigwa, but wangeenda kuandikisha statement juu ungeulizwa evidence iko wapi? Ati nilipigwa hivi, tunajuaje kama nyinyi mko mnapigana huko nje ukaumia? Cheki. So the next day wameenda hapo hivyo, after video imetrend, wakaenda sasa kwa police station kuandikisha victims, assault, property damage. Juu hiyo ni mbaya sana. Alafu hata wajifichi, wamekaa mtu, wengine wako na Marvin, wengine wako na kofia and wana unleash violence tu kwa wasee. And I think it's high time kukue kuna consequences hizi action ya makarao. Na no wonder unacheki karao tu anaweza shoot wasee kwa protest na wa walk free tu na hakuna tu yoyote tu, utan tu unapiga msee risasi na unaenda. Haifai kuwa hivyo. Ni utumishi kwa wote. Yes, mnaweza kuwa unapiga kazi yenyu. Tukiwa time ya protest mnafaa kutuprotect, lakini nyinyi kuja kutuvaa. So wakiona hiyo tu hiyo mentality tu, nikipata hawa wasee place tunawavaa. Juu violence ilikuwa ni mob sana ku unleashed kwa watu. Sasa sijui kama ni more education, hata sidhani ni more education hapo. Kujua makarao wengine wamesoma vibaya sana. But I think ni hiyo kufeel uko na power over sisi, na unajua anything utasema wataamini. Mostly if hakuna evidence, useme nilitry anything, nilitry kugrab gun, nilitry kufanya nini, uko sure that wase wataenda na hiyo story. Juu hiyo statement ikaandikwa timu moja wenyu walijaribu kugrab gun, hiyo story inaenda hivyo. Bila evidence huwezi kule tu watu unaweza wa convince. So hata nakumbuka kuna siku nilikuwa natembea tao usiku, nimetoka scratch. Nilikuwa mimi na beshte yangu fulani dem. So tumetoka scratch. Natembea hapo Moi Avenue tu. Nikitembea hivi nika notice maboi kama watano nyuma yangu. Nikasema, "Fuck. Sasa hii niko sure simu imeenda hapa. Hapa itakuwa ni ngori." Tena maboi watano nyuma yangu, nicheki mbele nikacheki maboi wengine wawili. Nikasema, "Fuck, hizi ni gani?" So nikacheki siwezi vuka barabara hapo mbio, magari zinapita. Nikaamua acha tu tutembee tu hivyo. Nikachukua simu yangu nikaiset kwa makei. Nikasema, "Ah, vile kutaenda kuenda." Nikamwambia dem, "Nipe simu yako pia," nikaziset zote mbili. Unaona, na nikaadjust vizuri. Tunaenda tu, tunatembea tu. So hao wenye wako mbele yetu wanataka wapite katikati yetu, unaona? So nashindwa, mmoja anataka kupita hapa, mmoja apite hapa katikati. So nashindwa hao wameamua aje tena. So nikaachilia dem, karao moja akapita hapa, moja akapita hapa. Hao maboy nyuma yangu wametukaribia. Luckily, hao wenye wawili ni makarao. Nikasikia, "Kaeni chini, kaeni chini, toeni ID." Nikasema, "Fuck." Kidogo tu hivyo, wallahi hiyo siku simu yangu ingeenda. So kuna wale makarao wako fiti, makarao wengine wanakuanga wako fiti sana, wanaweza kusaidia katika situations na wanapiga kazi yao, but wengine wao wanakuanga tu ni vitu hazieleweki, mara wanahusika na crime, mara kupiga watu. So unashangaa ni nini? Tumewapea kazi pia, kazi inawashinda, mnaanza kututesa huku nje. So at a point kuna makarao wengine wakuwa ni wazuri. Nakumbuka kuna siku beshte yangu alishikwa hapo Roysambu, sijui alikuwa anafanya nini Roysambu usiku, alikuwa kwa maji. So kushikwa, akanicall morning, akaniambia, "Ni aje, hebu kama hapa Kasarani manze, je unitoe." So kuishia, acheki boy amefura huku. So kwanza tukaitishwa thao 2. Tukaambia tuna nini nini, kulialia, wakachukua thao. So mimi huyu boy kutoka nacheki amefura huku. Namwangalia nashindwa ni nini? Namuuliza, "Buda, ni nini?" Ananiambia, "We, nasikia ile vita nimepigwa jana usiku. Eh, acha tu." Nikaambia, "Kwani ulidu nini?" Ananiambia vile tulifika hapo kwa police station, ati nilitemea karao moja mate. Wakanivaa karibu wote. Lakini ukicheki amepigwa, nikamwambia, "Uko sawa ama tuende hosi?" Akadai, "Niko fiti, nitapona tu pole pole." Juu sasa unaona violence kaa hiyo hata huwezi enda kuripoti anywhere. Umepigwa kwa police station. Utasema nini? Hakuna msee yote ata nini story yako. Inmates wengine wako like, "Eh, sisi tunataka kutoka, unataka tuanze kukesi na wewe." So alienda tu mtaa, akaenda kupona ma injuries huko mbele. Na inakuanga manze ni mbaya sana. Sijaishikwa hata nikalala ndani. Interaction ya makarao nimekuwa nayo tricky ni nini? Hakuna hata, juu sijaitishwa hata ID. 'Cause hata place nilikuwa nakaa nikitoka Baesa usiku, hata 2 ama 3, kulikuwa na nduthi hapo nje. Juu nakumbuka kuna siku beshte yangu amekaa hapo mtaa.
Tukakata hapo hivyo Kasa. Tukienda kejani hata akaniambia ni aje, si tuchukue mzinga. Ah, nikamwambia by the way haina mambo. Mzee nilikuwa na best yangu kwa na nduthi. So hata vile tu tumefika kejani, akaniambia twende tuchukue mzinga Roysambu. Nikamwambia haina mambo, lakini pia akakuwa worried akaniambia si police station iko pale ama makarao watatushika. Huyu mzee wa nduthi akamwambia usijali, ah, huku makarao ni ngumu sana wakushike unless uko involved na kitu hawezi kushika. Twende niwapeleke. Unajua pia mzee wa nduthi ako busy. Nikamwambia twende. Best yangu ameingiza maji akadai zi zi zi. Nikamwambia zi twende, hakuna mzee atakuguza. Si mimi niko hapa pia. Aya, sisi wote watatu, mzee wa nduthi, huyu best yangu na mimi, kwa nduthi hadi Roysambu. Ah, tukachukua kile tunachukua. Tukarudi, hata vile huyo msee alitufikisha akatuambia, si mnacheki, nimewambia ni ngumu sana huku msee awaguze. Ni ngumu sana. Juu the whole time nimeishi hapo, mi hupenda sana kuishi hapo within Kasa. The whole time nimeishi hapo, unapatanga ni ngumu kitu ihappen. Na ikihappen ni kitu serious. Makarao wamekuwa involved ni kitu serious. But ati usiku kutembea, kuna msee anakuuliza. Sometimes ningetoka na juu sina shit. Hata tenje sina, naamua tu acha tu nitembee tu. Unaona? Juu hakuna msee yote anakuuliza. Huyo boy mwenye hata alikuwa jaba kupigwa juu nasikia uko jaba, tema meza, tema meza. Huyu msee ako jaba. Hiyo vita yote hata hafai kupigwa juu ya jaba. Jaba imekubalika, watu kula. Sasa nyinyi kuniambia niteme, mnajua vile nimechoka kutengeneza hii taxin na mnataka tu niiteme tu hivyo. Aje sasa? Lakini pia unajua katika hiyo situation utaitema. Juu inafikanga mahali unaona hizi kama nini inafaa mnivae hivi. Acha zishukie hapo. Juu at that moment after hiyo vita yote definitely utatema. Wamekushukishia jaba yako mbaya sana. Definitely utaitema. Uenda kuuguza ma injuries na huko mbele juu hiyo vita niko sure kuna msee amepata maybe injuries zingine zenye zitaleta ma complication. Maybe msee hapo unaweza pata injuries zingine for a lifetime. Unacheki juu hizo marungu ni mbaya sana. Juu sasa pia makarao I think wafai kuwa na marungu, sijui rungu ni za nini. But wanatembea nazo. But tena hatuwezi wa blame hata time ya protest tunaonanga goons na makarao mmetokea nyinyi wote na marungu. Hata nashangaa sasa hii ni nchi gani? So hopefully nini itakuwa taken action itakuwa taken against wa makarao. Hiyo violence ilikuwa ni too much. Sidhani it's worth it. Kama ni ID mnataka, wase walikuwa wako willing to ID, walilala chini, wase wanatoa ID. Mzee anasema acha nichukue ID yangu niwapatie, anapigwa bado vita ingine ikai. So hopefully justice itakuwa delivered kwa hawa wasee na makarao hawa wasee washikwe, at least kuwe funzo kwa na wengine wenye tabia kama hiyo. So hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you.
Piga, piga tu hivyo. Eh?
Zima hiyo simu, zima hiyo simu ama tuende nayo.
Zima hiyo simu, nani wako na simu? Ha?
Fungua, fungua. Iko wapi ID yako?
Kila mtu atoe ID.
Toa ID yako, toa ID.
Kila mtu atoe ID.
Toa ID, toa ID.
ID kwa mdomo kila mtu.
Weka ID yako.
Mbona mnafikiria? Alafu ID kwa mdomo.
Police brutality, particularly the video that we have seen from Nandi Hills, that is depicting some police officers beating young men who are playing the game of pool, and which is dated, estimated to be 10th of this month, is barbaric, it is unacceptable, it's inhuman, it's unconstitutional, it's illegal. And I must say that that is not what we expect of our police service. The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly. I have Professed myself in the past that I will defend police officers who find themselves being facing prosecution because of doing their work. But it's not our job to defend police officers who commit crime. And what we see from that video, prima facie, is a criminal activity, a conglomeration of police officers beating young people. And I must say that I am sure the IG, you must have seen the IG has issued a statement. We consulted earlier with the IG. The IG has already deployed the internal unit team. The IPOA has also deployed a team to go and carry out investigations. Those officers who will be found to have committed that act will be arrested, they will be charged, and I can assure you that they will also lose their jobs if they are found to be guilty. We must, in such cases, we must show that the National Police Service and the government of Kenya does not condone police brutality, and that is absolutely unacceptable.